Zingine wakimtaka kuomba msamaha, wakidai kwamba matamshi yake yalikuwa na uchochezi wa kikabila, kama anavyoarifu mwanahabari wetu kutoka Voi, Hezron Kimari.
Naam, huenda ikawa matamshi ya kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wakati wa ziara yake katika kaunti hii ya Taita Taveta, hasa matamshi aliyoelekezea jamii ya Wakamba wanaoishi katika kaunti hii yakawa yamezua tumbo joto. Na hivi sasa hebu tusikie kauli yake na vile vile pia maoni ya baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Taita Taveta wakizungumzia swala zima la matamshi yake wakati akiwa eneo la Wundanyi.
Wengine ambao mmeishi huku kama jamii ya Wakamba, mkiwa huku mwaheshimu ambao mliwapata huku, si namna hiyo? Ndio sasa kuwe na ile hali ya kuwa watu ambao wanaishi kwa amani. Kwa hivyo msije, kwa mfano mimi siwezi nikakubali ati Mkamba atoke hapa aseme anataka kuwa governor katika Taita Taveta. No, haiwezekani, haiwezekani. Si namna hiyo? Lazima mjue hiyo heshima. Ukipatiwa waziri unafurahi, sio? Ukipatiwa pengine the best you can hope for ni deputy governor. Lakini sio useme mimi nataka kuwa governor na unatoka Makueni na unataka Kitui ama Machakos, na huku najua wenyeji ni Wataita na Wataveta. Nimeongea kama mzee wa nyumbani sasa.
Mimi nitamkumbusha tu Wiper Bwana Kalonzo Musyoka kuwa hii Taita si ya Mtaita peke yake. Wataita sisi roho safi, tulipokea Wakamba, tukapokea Wajaluo, tukapokea Wakikuyu. Hapa ni mseto, na wote walikuja, sisi tukaoa kwao na wenyewe wakaoa kwetu. Kwa hivyo tukiangalia kwenye pia katika kura, Mtaita yuko mbele, alafu anafuatwa na Mkamba hapo nyuma. Wewe Kalonzo mwenyewe ulikuja Taita ukazunguka na helikopta kwa rai wa Wakamba wa msapoti yule gavana ambaye yuko. Yule gavana alipigiwa block na Wakamba. Leo Wakamba washajitambua kuwa wako na block ya kuongea, ya kusema kuwa sisi tunaweza weka sura yetu pale na tuweze kufanya maendeleo. Kwa nini wewe unatoka huko kote Ukambani unakuja kusema hawa Wakamba? Wewe ndio Mkamba huko huko. Hapa hawa Wakamba wako ni Wataita.
Hiyo statement Kalonzo alitoa tunaipinga kama jamii, si jamii tu ya Wakamba, jamii ya Wataita, jamii ya Wataveta, jamii ya Wamasai, jamii ya Wakikuyu, jamii ya mtu yoyote yule ambaye ako hapa ndani ya Taita Taveta. Na tunataka kusema ya kwamba kila mtu ako na uhuru wa kuitisha kiti, iwe ni cha governor, iwe ni cha mzee wa mtaa, iwe ni cha chief. Na hicho kiti wananchi, kwa sababu sisi ndio tunachagua, sio Kalonzo. Tutapigia kura ule kiongozi ambaye tunaona anatufaa.
Lakini huyo mtu ambaye umemfuata ama amekufuata ili ajaribu kutumia jina lako ili aombe kura kupitia kwako, tafadhali naomba toa ya matamshi, yatakuchafulia jina. Tunakupenda na tunakutaka urudi hapa ili uje useme jamani, ninaomba msamaha kwa ajili ya matamshi yangu yametukera, hatukusikia vizuri. Na mimi nimejitokeza kukuambia mimi ni kiongozi katika chama chako, ili usikie jambo hilo lilolifanya, usije ukalirudia, si hapa Taita Taveta, hata kaunti zingine.
Hii statement naomba hivi wakaaji wa Taveta wote, hiyo statement ya Kalonzo tuachane nayo kabisa na tuizike katika kaburi la sahau na ishindwe katika jina la Yesu.
Amina.
Ili tukija kuchagua kiongozi tupate kiongozi ambaye atatupeleka mbele. Saa hii Kalonzo anataka president. Ina maana kwamba huko atakuja kuomba Wakamba peke yake kweli? Si atakuja kuomba kura kwa Mkamba, aombe kwa Mtaveta, aombe kwa Mtaita. Basi si Wakamba wampitishe basi. Sasa hizi tuamue basi Taita Taveta County sisi tujichagulie kiongozi, lakini naye akitaka kura za urais aende akaombe Kitui na sehemu zingine.
Naam, hizo ndio baadhi tu ya semi za wakazi wa kaunti hii ya Taita Taveta wakizungumzia swala zima la matamshi ya kinara wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, huku akimuomba tu aweze kuomba msamaha hasa jamii ya Wakamba wanaoishi katika kaunti hii ya Taita Taveta, wakidai matamshi yake ni ya uchochezi. Nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Asante Hezron kwa taarifa hiyo, na tuirejelee ile taarifa yetu kuu ambayo nataka nikupeleke nje ya majengo.